Akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake Kasosobe, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbogwe Saada Mwalukwa amesema kwa kipindi cha mwaka mmoja zaidi ya shilingi bilioni 9.939 halmashauri yake imepokea fedha hizo kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo.
Wa Mama Samia Suluhu Hassan, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe imepiga hatua kubwa ya maendeleo kwa kasi kubwa sana. Kuna maelewano makubwa kati ya watumishi na watumishi. Kuna maelewano makubwa kati ya watumishi na madiwani.
Kutokana na utawala bora wa Rais Samia Suluhu Hassan, watumishi wanampongeza na kumshukuru kwa kuwaongezea mishahara, kutoa ajira mpya, kuwabadilishia mifumo ya uongozi kama wanavyotanabainisha.
Kwa majina naitwa Nuru Ali Kimboi, ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe. Nashukuru kwa mwaka mmoja wa mama kwa kuweza kufanyiwa recategorization kwa muda wote ambao nilikuwa nafanya kama mtumishi wa halmashauri ya Mbogwe. Nilikuwa mwalimu, lakini baada ya hapo niliweza kubadilishwa muundo na kwenda kitengo cha manunuzi.
Naitwa Bruno Julius, ni daktari, nipo halmashauri ya Mbogwe. Kwa mama kwa muda ambao amekuwepo madarakani amefanya mazuri mengi. Nimekaa muda mrefu bila kubadilishiwa cheo, badilika sasa hivi nimetoka hatua moja kwenda hatua nyingine, maana yake nimefanywa promotion. Kwa hiyo matumaini ni mengi kwa sababu mama amefanya mengi.
Shughuli yangu mimi inanifurahisha, nimejenga nyumba yangu kwa kupitia fedha za mama na ni kweli nampongeza.
Za idara ya utawala na rasilimali kwa mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan wilayani Mbogwe, watumishi 113 wamepata ajira mpya, watumishi 851 wamepandishwa vyeo, watumishi 93 kati ya 1633 wamebadilishiwa kada, yani muundo, huku watumishi 249 kati ya 1633 wamelipwa madai na malimbikizo ya mishahara. Makunga Peter Makunga, Mbogwe, Geita.